Bwana, huyu kakaangu mimi nimewahi kufanya naye kazi hapa 2017. Aliniagiza nije hapa, nikatokea Songa Mbele, tukaanza kupanda ile nani yale manani kuna michungwa yake fulani nikawa namwagilia kule chini. Nikafanya naye kazi, baadaye kuna emergency ilijitokeza kwangu mimi, nikaanza kuumwaumwa. Ikabidi akasema basi mdogo wangu rudi nyumbani. Nikaenda kupumzika. Lakini mahusiano tu tulikuwa naye mara kwa mara nikawaga namsalimia. Mara kwa mara tunawasiliana naye kwenye simu, bana bado nipo nje ya nchi. Sawa. Bana kaka nina shida, sema haya sawa, tutakutana labda wiki ijayo nitakuwa Mandumbwa hapa ambaye nyumbani kwake hapa. Sasa hapa kama mwaka huu kwenye uchaguzi wa 2025 mimi nikawa mjumbe wake, nimsimamia kula zake pale Songa Mbele juzi tu hapa.
Okay. Kwa ndio msimamizi wa kura zake pale.
Kura zake.
Wakati wa kuhesabu unaangalia.
Wakati wa kuhesabu yeye ni kwa wakala tu.
Aliongoza kwa pale.
Aliongoza Songa Mbele.
Okay.
Basi ndo ilipofika saa 3 ndo nikamtumia ujumbe saa 3 usiku, ndo akasema ubarikiwe hii message hii.
Kutumia message.
Barikiwa sana.
Bwana. Alikuandikia kabisa.
Hii hapa.
Msave hapa Job Ndugai.
Hata namba bado sijafuta.
Basi naona bado naona hujafuta namba hizo.
Ndugu mwandishi.
Msave kabisa Job Ndugai.
Kakaangu yani roho inaniuma sana. Ndo hapo ilipofika tarehe 5. Kwanza tarehe 6 ndo nikasikia tu kwamba kakao kafariki kwenye vyombo.
Maana yule hii ilikuwa tarehe 4 hii.
Ilikuwa tarehe 4
Tarehe 4 Saa 4 mwezi wa 8 2025 saa 3 dakika 38 Anakujibu barikiwa sana.
38 usiku. Barikiwa sana. Yaani ujumbe ndo alioniachia kakaangu ni huu hapa, barikiwa sana. Mpaka sasa hivi tu nimechanganyikiwa ndugu yangu, nina uchungu mkubwa sana.